Haitajalisha una nafasi gani. Wewe ni kweli ni askofu, hawa walioko usione ni wajinga. Hata kama kweli basi ni wajinga, hawajui kama wewe, hawana elimu kama ya kwako, sawa, lakini kumbuka hawa thamani yao ni kubwa. Ndio maana Mungu akakuamini akakuweka mbele yao. Usiwadharau watu kwa sababu ya hali yao. Usiwadharau watu kwa sababu hawawezi kufanya kitu. Unawaumiza na huwezi kuomba msamaha kwa sababu eti hawawezi kufanya kitu. Ni kweli hawezi kufanya kitu, lakini yuko anaweza kufanya kitu, na huyu anaitwa Mungu aliyekuumba wewe. Hata kama wewe ni devil worshiper, sawa, lakini yuko aliyekuumba. Huyu aliyekuumba atakushughulikia. Narudia tena, huyu aliyekuumba atakushughulikia. So position yote ile ulionayo, jilinde usikosee, maana Mungu ameruhusu ukae kwenye hiyo position. Na ninakuhakikishia mbele za Bwana aliye hai, amin amin, ninakuambia position yote ile uko nayo, iwe political au religious, utadaiwa. Na kuambia siku ya hukumu, siku ya kiyama, utatoa hesabu according to the position you was. Niseme tena, utadaiwa na hesabu yake utatoa kulingana na nafasi uliyokuwa nayo. Usio ukafanya mchezo. Wewe ni bosi kwenye kampuni fulani, wewe ni meneja, wewe ni mkurugenzi, ndio ni mkurugenzi wa hiyo kampuni, sawa, ni kweli, lakini unawakosea kwa sababu tu ni wafanyakazi, unaona hawana masters, wao wana degree na diploma, wewe unajiona wewe ndio zaidi, kwa hiyo unawakosea na unaacha. Tunakuambia Mungu atakuuliza hiyo nafasi, maana alikuweka mbele ya watu wake wenye thamani, aliwaumba kwa sura na mfano wake. Utadaiwa. Cha kufanya mchezo. Yesu asifiwe. Sasa huwezi kunyenyekea, itakuwa ni kuonyesha udhaifu. Kuonyesha udhaifu. Kuonyesha nini udhaifu? Kunyenyekea ni kuonyesha udhaifu. Kunyenyekea na kuomba msamaha hakukuondolei nafasi yako. Hapana, mbele za Mungu nafasi yako inaimarika, inakuwa kubwa zaidi, inakuwa